Muda mwafaka kabisa nichukue nafasi hii kukusabahi na kukaribisha mpenzi mtazamaji katika kilinge cha wachambuzi. Unaweza ukashuhudia interview mbalimbali kupitia katika website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online, unaweza ukapata interview yote haya, na bila kusahau katika YouTube channel yetu ya Wabantu TV unaweza ukashuhudia kipi kilichozungumzwa na nini hasa kipo katika mambo ya soka. Mimi ni nahodha wako mbwatukaji Ali Litoki. Kwa pamoja niko na mwenzangu hapa ambaye ananifanya ning'ae katika kioo chako. Huyu si mwingine ni Chuchu Mshamu. Tunakwambia karibu ungane nasi pamoja katika tukio hili. Mzee Hamisi Ali Kilomoni ni nani huyu?
Ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba.
Sawa, wewe ni mpenzi na mwanachama na kiongozi pia wa Simba Sports Club. Timu yako kwa sasa imechukua ubingwa. Unauzungumziaje kwanza ubingwa huu ambao umeuchukua wa Tanzania?
Mimi kwa sababu wakati wanacheza sisi tulikuwa tuna support. Sio kwamba tulikuwa maadui wa klabu yetu. Hapana, tulikuwa tuna support sana tena kupita kiasi. Na tumefurahi kuona kwamba tulichokuwa tunakisupport sasa kimefanya kazi. Kipo pale na kitakwenda kwenye mashindano makubwa.
Lakini katikati ya furaha, Mzee Kilomoni unaibuka na jambo zito sana. Jambo ambalo linawacha midomo wazi wengi wakisema kwamba kipi kilichomsibu Mzee Kilomoni. Unatokea katika vyombo ukisema kwamba mimi ndo mmiliki halali wa Simba Sports Club. Hii inakuwaje? Labda
Labda tuna matatizo madogo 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 ambayo unajua sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema wanataka mabadiliko ya mchezo wa mpira. Mabadiliko ya mchezo wa mpira hayakataliwi. Lakini ni mabadiliko gani? Klabu kumilikiwa na mtu mmoja? Hakuna mabadiliko hayo. Hata katiba yetu inakataa. Sio katiba yetu tu, katiba ya BMT vile vile inakataa. Na vile vile hapa katikati hata mambo ya klabu yetu ya Simba ya utawala yalifikishwa bungeni katika hizi katiba nani zetu tulizoziweka mbili hizi za 49 na 51 zilipelekwa kwenye bunge zikapitishwa zikawa sawa sawa, na lakini katika hayo hii ya 49 iliambiwa viongozi mle ndani waanze kwa hawa watatu na kuendelea, wanafika mpaka 7, sio kiongozi mmoja. Kwa hiyo hii ni kitu sasa hivi kiko punctual, iko sawa sawa katika maisha. Sasa kama watu wengine wanataka kuleta tofauti ya hata ya nchi ilivyo nani, sasa sisi watu wazima bwana tutaacha tu. Sisi wengine ni watu wa nchi,
watu wa nchi. Sasa Mzee Kilomoni, wewe unazomiliki wewe hati zipi labda wa jengo la Msimbazi Kariakoo pale, au unachokimiliki wewe katika haya ni nini hasa labda?
Ni hati miliki.
Ya mali zote za Simba au
Maana yake hivyo inatakiwa mimi nimiliki hati zote za Simba. Kwanza tulikuwa na hiyo nani moja, hiyo kubwa tulio na sisi wenyewe tuliifanyia kazi.
ipi?
Ile klabu kubwa ile
Sunderland.
Sunderland, ambayo mimi ndio hati ile mimi ninayo mpaka leo. Sunderland ambayo stroke Simba Sports Club. Lakini hizi hati nyingine nazisikia tu ziko kwa nani, ziko kwa nani.
Na kilichokufanya wewe mpaka ukatoka na kusema kwamba mimi ndo nina hati za Sunderland, kitu gani kilichosababisha? Awali hukuzungumza hayo mazungumzo.
Kwa sababu niliona watu wanataka kudanganya serikali, wanataka kudanganya hizi association za michezo kwamba hati sijui haipo, sijui imepotea. Mimi nikaona hati haijapotea, nayo mimi. Mtu anaitaka aje aonane na mimi. Alafu tukae tutizame tunakokwenda ni sahihi.
Unadhani kwa nini walikuwa wanatangaza kwamba hati zimepotea, hati hazionekani? Kuna kitu gani labda kilikuwa kinataka kufanyika pasina wewe mwenyewe unaimiliki hati zako kujua?
Mambo haya ya vilabu bwana ni mambo magumu sana. Watu wanajua wanajiweka katika vijigurupu gurupu, vijigurupu gurupu hivi. Sasa hivi vijigurupu gurupu ndio vyenye matatizo.
Ndio vinavyowafanya hata wale viongozi wapoteze mwelekeo, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kama hujawa mtu unayezungumza na watu wote. Ukishasema wewe kiongozi, basi wewe ni wa watu wa umma. Sasa huwezi ukachagua wawili watatu unakaa unazungumza nao. Unatakiwa ujue unazungumza na nani, huyu ana nini, ni mtu gani, uhai wake katika klabu ukoje, ndio unataka ufanye hivyo.
Upande wako wewe sasa Mzee Kilomoni, tunasema kwamba uwekezaji wa Mo kwa upande wako wewe unausapoti kwa asilimia ngapi? Yaani unakubaliana nao vipi? Labda
Mimi sijakubaliana nao kwa sababu haujafika kwenye matakwa.
ukisema haujafika kwenye matakwa unamaanisha nini?
It's a one person resolution. Kwa sababu ninachotaka kukwambia, huyo Mo alishafika hapa kwangu, sio kwamba hajafika hapa, alishafika. Alifika na chairman wetu wa sasa Nkwabi, alifika na mwenzangu Ramesh Patel, walikuja hapa, walikuwa wanataka hiyo nini, hiyo hatimiliki. Tukakaa tukazungumza, baadaye mmoja akatuchomoka, Ramesh Patel akaondoka, tukabakia sisi hapa tukazungumza zungumza, tukakubaliana kwanza tuone nini kinachotakiwa kufanyika, ndio hati zitatoka, lakini hivi hivi si rahisi.
Kwa sasa hivi mambo ndo kama unavyoona, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Unafikiri nini hasa, wapi alipokwama Mo Dewji? Wewe unafikiri amekwama wapi hasa?
Ya kwanza, zile bilioni 20 alizoambiwa apeleke kwenye akaunti ili Simba ifanye mambo yake, hazijapelekwa. Hiyo ndio tatizo la bwana mkubwa. Na jingine ni kwamba anaona kama anaonewa, kwa sababu yeye anachokihitaji awe peke yake, awe peke yake. Sasa hayo yanayozungumzwa na sheria zilizokuwepo zinakataa hiyo habari. Na mimi nasema tatizo sio kubwa. Yeye akija tukikaa tukizungumza management yake na sisi tunaweza tukafikia kwenye mwafaka. Lakini kama yeye hataki kuonana na sisi, let him go.
Wewe Mzee Kilomoni unatunisha msuli sasa, kama hutaki na mimi sasa nang'ang'ana hapa hapa.
Sio hiyo. Sio hiyo.
Nini maana yake sasa?
Sio hiyo. Sisi tuko kwenye sheria. Sisi tuko kwenye sheria. Sasa hatusemi tunang'ang'ana, tuko kwenye sheria.
Na sheria hiyo ni hii ya baraza la michezo.
Ni
Hii sheria ya baraza la michezo hii hapa ndio sheria ambayo
sheria
Kwa hiyo sheria hii ndio inamtaka bwana Mzee Kilomoni azuie hati au inasemaje?
nimesema tunachanganya mambo mawili. Simba Sports Club ni mali ya wanachama inayomilikiwa na wadhamini kwa mujibu wa sheria. Ina maana anayesimamia masuala ya wadhamini na nini Rita. Hii ni baraza la michezo ambaye inazungumza sheria ya kanuni ya usajili na vilabu.
kwa kawaida kama watu wanatakiwa kuwa wasipungue chini ya wangapi? Watatu. Wasipungue chini ya watatu. Serikali sio watu wa ovyo ovyo, wanajua ni nini kinachotaka kutokea. Unaona? Sasa mimi itakuwaje nikubali mtu mmoja anasema anataka kuchukua alafu mimi niseme yes ndio? Kwa sababu Mo katengeneza kikundi chake. Lakini kikundi ambacho cha wanasema ni cha Simba Sports Club, sio nje ya Simba Sports Club. Lakini these people are not elected. Hawakuwa elected hata kidogo. Wanachama walichokwenda kufanya kwenye mkutano ule, wamechagua watu wao ambao ndio wataongoza klabu yao ya Simba Sports Club. Ndio maana sio vinginevyo. Sasa kama hawa ndio wanakuwa wa juu kuliko hawa waliochaguliwa na wanachama, mimi hapo
Inasemekana kwamba Nkwabi yuko upande wako, ili kwako wewe unasemaje?
Sio upande wangu, au Nkwabi yuko kwenye sheria. Usiniambie upande wangu mimi.
Yupo upande wa wanachama kwa sababu yupo upande wa wanachama kwa sababu yeye ndo aliochaguliwa na wanachama.
Yuko upande wa wanachama.
Sasa kuna vitu tu vinashindwa kuelewa. Unajua mtu akiwa na pesa ana njia nyingi za kutumia kuaminisha watu. Sisi turudi kwenye katiba. Mimi napenda nifate taratibu. Yeah. Hizi katika katiba ambayo wanachama wanaifuata.
Hii imeandikwa kwa Kiswahili.
Hii ndo katiba ya Simba Football Club ambayo wanaitambua kama Simba Sports Club, lakini hii usajili wake inatambulika na Registrar of Sport Association and Club. Kwa hiyo ni msajili wa